Bana, jana rasmi kabisa Niffer pamoja na vijana wengine ambao walishtakiwa kwa kosa la uhaini moja kwa moja waliachiwa huru, na Mheshimiwa Rais alitangaza rasmi kabisa kwamba watu hawa sasa hivi waachiwe huru. Hivyo Watanzania wamefurahi sana kuona kwamba Niffer pamoja na wenzake wote sasa hivi wapo huru. Sasa kuna kitu ambacho Niffer anashuhudia baada ya kutoka huko. Kuna vitu mbalimbali ambavyo vimeongelewa sana mtandaoni na vitu kama hivyo, lakini kitu ambacho Niffer anakiona hapa ni upendo ambao Watanzania wanao juu yake. Basi ukiangalia comments mbalimbali kwenye habari zinazomhusu Niffer kuachiwa huru na vitu kama hivyo, watu wengi wamemshukuru Mwenyezi Mungu, na hiyo posti hata kwa Millard Ayo ina comments zaidi ya 2000 na watu wengi sana wanasema jamani, Niffer tumemwombea sana sana sana. Inasemekana kwamba kuna baadhi ya watu walikuwa hadi wanafunga kwa ajili tu ya kumwombea Niffer ili aweze kaachiwa huru, na hatimaye jana Niffer ameachiwa huru na Mheshimiwa Rais, na hilo ndio jambo ambalo kila mmoja alikuwa anasubiri kwa hamu sana. Lakini moja kwa moja kuna kitu ambacho tumejifunza hapa kuhusiana na Niffer. Niffer amekuwa ni mwanadada ambaye sio msanii, lakini ana influence kubwa sana kwa Watanzania. Kiukweli Niffer ni mwanadada ambaye ametokea kukubalika sana hapa Tanzania. Kila mmoja anampenda Niffer na kila mmoja alikuwa anamwombea Niffer aweze akatoka vizuri kabisa. Hivyo Niffer akiingia vizuri kabisa na akiingia rasmi Instagram, atajionea ule upendo ambao Watanzania wanao juu yake, na hilo ni jambo ambalo hauwezi kuja kulisahau kabisa, kwa sababu hadi leo hii ukiangalia comments mbalimbali ni kuhusiana na Niffer, na kila mmoja anasema Niffer, sisi tumefurahi sana kuona kama upo huru. Basi hilo ni jambo zuri sana, na of course hadi sasa hivi Niffer bado hajaanza rasmi kabisa kuingia mtandaoni, lakini tunasubiri kwa hamu kuona kwamba akiingia hiyo siku itakuwaje, kwa sababu mashabiki wapo standby kabisa kumpokea Niffer, na hadi sasa hivi Niffer mimi na imani kabisa atakuwa ameona ule upendo ambao Watanzania wanamuonesha. Bana, asante sana, na hapo chini andika komenti yako mtangazaji. Naitwa Hansi, na pia niambie wewe umeshawahi kumwombea Niffer hata kidogo tu? Hapo chini niambie kwenye comments. Nikushukuru sana na uwe na siku njema.